Yes, you can take your seats. I appreciate the man of God in this house. Thank you, Jesus. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wake Pastor Elijah katika nyumba hii na mtumishi wake kijana wangu. Hallelujah. We appreciate you, man of God, and the great work which you are doing here for the Lord. Keep doing it. Na wewe ambao unakuja hapa kusimama katika maono, keep doing it. Keep doing it. I salute that sister of mine there. Hallelujah. Every time I come here, she's always mshirika wangu. Bwana asifiwe. Amahali sabatai alusia baheta. Keep doing it, my sister. Keep doing it. Keep doing it. Keep doing it. Endelea. Endelea, endelea. Endelea. Endelea kuja hapa kila mchana na kusimama katika mafuta ambaye inafanya kazi katika nyumba hii. Mimi niko na historia na niko na testimonies about Grace Hour in Kenya Cinema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, mimi nilikuwa kwa sababu ya Grace Hour Special. Bwana asifiwe. Na tunaendelea kukua. Bwana apewe sifa. Ehe, kwa sababu inaitwa Lisaa la Neema. Ehe, and the names has got powers. Sikiza nikwambie, majina iko na nguvu.
Amen.
Cheka takaya mahesa.
Amen.
Inaitwa Lisaa la Neema.
Amen.
My God, my God. Inaitwa Lisaa la Neema.
Amen.
Aha. Lisaa la Neema.
Amen.
Kwa hivyo kama unataka neema ya Mungu ikue juu yako kwa wingi, kama God has given you an opportunity to be coming for Grace Hour, embrace that opportunity.
Amen.
Embrace that opportunity. Kama Mungu amekupatia hiyo neema ya kufika katika nyumba yake katika Grace Hour, Mungu amekupatia hiyo neema, zingatia hiyo neema, zingatia hiyo neema, izingatie.
Amen. Amen.
Kuja hapa kila siku kwa sababu uko na assignment na Muumba wako. You don't come to Grace Hour to fulfill a program. You come to Grace Hour because uko na hunger na uko na njaa ya Mungu.
Amen.
Jesus. Uko na njaa ya Mungu.
Amen.
Hatukuji kanisani kutimiza ratiba ya binadamu. Yes, tuna maono. Yes, kuna maono tumepewa, lakini we have got a personal relationship with God.
Amen.
Kalibosata ya Bosia. Yes, akija kuchukua kanisa lake, anakuja kukuchukua as a person. That's the reason why the Bible says this: work out your salvation with fear and trembling. Draw nearer unto me, and I'll draw nearer unto you. My God, my God, my God, my God, my Jesus. Draw nearer to me, and I draw nearer unto you. Amen. And obey this word, my God. Kamwambia Joshua, riba katala bosia makaila bosonda. My God, my God. This, and it is the word which is there. Obey this word of instruction continually. My God, meditate on it day and night, that you will make your ways prosperous. Hallelujah. And succeed in all you do, my God.
Amen.
This is the word which God gave Joshua. Haya maisa. Alimpatia Joshua. Na ndio hiyo hiyo inanena mchana wa leo. Ndio maandiko tumepewa mchana wa leo. I was preaching in the morning about the presence of God. But the Holy Spirit, I was to continue with that one. But the Holy Ghost is taking me another way. And you know I'm not religious. Amen. I follow the Spirit of God. I follow the Spirit of God. So the Spirit of God is telling us this, my God. Meditate on that word. Meditate on that word. Oh, hili neno la Mungu litoke katika kinywa chako. Kiswahili isitoke katika kinywa chako. Ndio maana tumeanza na kuprophesy. Hilo neno la Mungu litoke katika kinywa chetu. Na kuna neno tulipawa. Haleluya. Na yule alitupatia naye ni mwaminifu. Akasema akampatia Baba Lai, oh, 10% of this city. Na hilo ni neno lake, neno lake, neno lake. Oh my God. Neno lake, my Father. Na anasema neno lake linapotoka katika kinywa chake hawezi kumrudia bure, lazima Because he's not a man that he can lie, neither do he speak with a forked tongue. But he's looking for the people. Hallelujah. He's looking for the people. He's looking for the disciples of our life to believe what my God, what God gave him, my Savior. And you are among those disciples. Wewe uko katikati ya hizo disciples. Ndio maana umepatikana hapa. Ndio maana jipigie makofi kwa sababu wewe uko katikati ya hizo disciples. Uko katikati ya hizo disciples, my God. Uko katikati ya those disciples. And you know revival has broken in this city. Hallelujah. You know revival has just broken in the city of Mombasa. Hallelujah, my God. The revival has just broken in JCC ministry. Kama una habari, revival imechipuka katika nyumba hii ya JCC. Hallelujah. And there's great movement of the Holy Ghost. There's great movement of the Holy Ghost. There's great movement of the Holy Ghost. So I want us just to hold on this one, to hold on this one, to hold on this one, to hold on this one. I was there, my God. I was there by the grace of God. When the church at Chandaria ilikuwa na maneno mengi. Hallelujah. Na Mungu akamwambia baba yangu, ninaenda kusifu my church. Bwana asifiwe. Na baba yangu kakuja kama madhabahu, na mimi sikuweko. Mimi nilikuja wale ambao walikuja sasa after Mungu amesifu. Hallelujah. Mahanda lusabata ya la bahende si ya bahenda. Hai kalabusi ya batai la bobozai. Bwana akamwambia ninasifu kanisa. Na Mungu na baba akaja akasema ninaenda, Mungu ameniambia anaenda kuchuja kanisa lake. Na wengine pale katikati ya congregation wakaleta siasa. Maana siku zote kuna kuanga na siasa katika kanisa. Hallelujah. Wewe usikuwa mmoja wa siasa. Kataa kanisa, kataa politics in the church. Maana we are not called for politics. We are called to preach the gospel. Amen, my God. Amen, my God. Amen, my Father. And to pray for those who are in authority. Hallelujah. To pray for those who are in authority. And we have an authority in this church. Hallelujah. And our blessings are tied up. My God, my God, my God. Our blessings, our blessings. They are tied up. Zimeingizwa na Papa Lai. Hallelujah. Our blessings, they are, oh my God. They are, oh my God, oh my God, oh my God. Maanake mafuta yanatiririka kutoka kwa kichwa ya Aaron, inateremka kwa mikono, inateremka kwa miguu. Oh my Savior. Na sisi kazi yetu ni kuinua mikono. Aha, ya maisa. Kwa nini tunainua mikono? Kwa sababu sisi ni mikono. Sisi ni mikono. Kazi yetu ni kuinua mikono. Na tuko hapa Nyali West kuinua mikono.
Amen.
Makasa pataka bosaka. Kata maseka takata. Ukija hapa fanya ibada kama wewe ndio uko peke yako hapa. Fanya ibada. Mungu kamtumia Musa. Amen. Mungu kamtumia Musa. Sikiza hii. Mungu kamtumia Musa kukomboa wana Israeli peke yake. My God, my God, my Hey, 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 hey. And God is able just to use these few people here. If the my God, Abednego, usichoke ndugu yangu. Usichoke, usichoke. Usichoke. Mungu ako, Mungu, Mungu. God is able, God is able to use just very few members here to make this church kujaa. Jesus. And I pray that I'm going to be among the number. I pray that I'm going to be among the number. And you are also in the number. Say amen. You are also in the number. That is the reason why you are here. That is the reason why God brought you here to hear this word. Because amekuchagua. Pale Psalms, Jesus, pale Psalm 65 verse 4, my son, niwekee hapo nikimaliza. Niwekee hapo nikimaliza nikwambie kitu. Rakasapatakaleseboto ya Masia. Psalm 64, my God, 65 verse 4. Ya kwamba ni Mungu anakusababisha ukuje katika nyumba yake. Au kuja hapa, si wewe mwenyewe umechagua kuja hapa. Yeye ndiye amesababisha. You are there, my son. You are there. Kalabasia baketa. Blessed is the man you choose. Angalia pale juu kwa screen iko hapo. Blessed is the man you choose. And unasikia that he may dwell in your courts. Umesikia hiyo? That he may dwell in your courts. And then what will happen? We shall be satisfied with the goodness of your house. Aya. Aya. With the goodness of your whose house?
House.
God's house. Whose house?
Hapo ni Waswahili. Karia soba tangale mahandi ya rosota. Mahala soba rila sia mahita. Bali na sota rabasia maka. Soma Kiswahili basi ndio hiyo imekuja hapo. Heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nyuani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako. Tushibe nini? Wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Kwa hivyo ni Bwana ndiye ukuchagua. Mungu ndiye alikusababisha kuja hapa, ndiye alikusababisha kuja hapa, alikusababisha kuja hapa. Na kwa nini alikusababisha ukuje hapa? Leo nyumbani mwa Baba kuna kitu, leo nyumbani hakuna kitu, leo nyumbani mwa Baba, haleluya, leo nyumbani. Hizo ni nyimbo tulikuwa tunaimba wakati wa revival. Haleluya, kuna kitu leo kwa nyumba ya Bwana, na hapa kuna kitu, kuna vitu nyingi hapa, kuna vitu, kuna baraka, kuna ukombozi, kuna mali, kuna upako, kuna kila kitu yote unataka. Maanake ndiye umesikia hapo, he is the one who chose you to come to his house. He is the one who chose you to come here. Mama Njoroge, he is the one who chose you to come and serve him here, like in Zakaria. Hallelujah. Now those who are serving here, let me give you a word. Glory to God. So that utie uendelee na bidii.
Amina.
Bakataka sibaeta. Hey, mahanda, uendelee na bidii.
Amen.
Acha nikupatie revelation. Zakaria alikuwa ni priest. Amen. Wakakuwa na mtoto yeye na Elizabeth for many years. Maanake Mungu ana haraka. Mungu ana haraka. Mungu ana haraka. Anafanya mambo yake at his appointed time.
Amen.
And in his beautiful time, he makes everything beautiful. As it is appointed time, he makes everything beautiful. It may tarry, it may take years and years. Inaweza kukaa miaka nyingi, 20, 25, hata 30. But he makes everything beautiful as his time. Sikiza nikwambie, Zakaria wamezeeka, haleluya. But kila wakati alikuwa hekaluni akitumikia Bwana. Alikuwa wapi? Hekaluni akimtumikia Bwana kila siku, kila kutoka kwa vijana wakaja wakuwa watu wazima, ako hekaluni akimtumikia Bwana with faithfulness. That is your portion. Amen. Hekaluni tu akimtumikia Bwana. Wacha nikwambie kile kilitendeka. Zakaria anatumika, akatokezewa na malaika. Alitokezewa hekaluni akitumika. Alitokezewa wapi? Akitumika. Kwa hivyo unapoendelea kutumika, utatembelewa na malaika.
Amen.
My God, my God, my God, my God. Endelea, endelea kutumika, endelea kusimama na haya maono, endelea kusimama na haya maono. And you know now, hizi vitu za spiritual pia huwa zinakuwa inherited. Amen. Our father has been saying that he has got seven anointings. Amen. Hizo anointing zote ni zetu.
Amen.
Ako na anointing ya giving and receiving. Amen. Ako na gift ya faith. Ako na gift ya working miracles. Amen. Ai, hizo zote ni zake, alipewa na Mungu. Na sasa sisi ni watoto wake. Kwa hivyo sisi ni warithi kwa hizo. Sasa kama unataka kuwa na ile imani kwa na Papa Lai, shikanisha, shikanisha hapo. Shikanisha na yeye, shikanisha. Akisema kitu nasema yes sir. Akisema kitu nasema yes sir. Akisema kitu nasema yes sir. Akisema kitu anasema yes sir. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. I'm there, I'm believing God with everything in me, my God. Maya, kwa siku kumalizia ile testimony yake nimalize na nimalize. Haleluya. Lakini naona wengi hapa si professionals. Haleluya. Ni biashara people. Bwana asifiwe. Sikiliza nikumalizie ile testimony ya Zakaria. Kanisa inachujwa. Baba akaja akatangaza, mimi sikuwepo hapo. Maana nilikuja after that. Na ndio itaenda kutendeka now in this season where we are in JCC. Kanda la bosima ya basia. Jesus. Haya, kanisa ilikuwa kubwa, my brother, my brother. Sikuwepo mimi, nilifanya kuelezwa na wale nilipata huko. Haleluya.
Jesus, the devil is a very big liar. And you know anaendaga na anarudi. Huenda na kurudi, na amejaribu kurudi, lakini something has broken forth. My Jesus, and I feel it. Jesus, sikiza nikwambie. Watu wengine wakasema, sasa ni kina nani hao ambao watatolewa? Ni kina nani hao ambao wanakuwa sealed? Amen. Hapo mbele one of the assistants, lakini it is not here in Jesus name. Yule alikuwa assistant yake akakata kanisa katikati. Papa alikuwa amenunua equipment, sijui alikuwa amenunua vyombo, akasema anaenda na vyombo. Baba akamwambia enda nazo. Ndio maana unasikianga akisema yeye ashikwe na vitu vya hii dunia. Hata shetani akachukua kila kitu yote, akibaki na Yesu kila kitu yote ataregeshwa. My Jesus
Amen.
is the light huyo alikata. Maana wewe pigana na kazi ya Mungu, wewe my friend. Wewe ni pumzi, wewe ni kama I don't know, ni kama ant. Ai, wewe piga. Ai, ai. Ai, my God, you can't do. Haya kanisa yakabeba vyombo, akaenda na vyombo zake na washirika wake akaenda nao. Okay. Sasa mimi niliokoka wale wa kidogo nasikia walikuwa wanatajwa kule kwa birthday. Wale 60 members, I was among those 60 members. Ngiona Jesus. Aye mahandi ya soba ya waenda. And then now mimi nikifika huko nikakuta babangu anasema, I see this hall full. Hallelujah. Na focus tulikuwa tunaketi pale juu kwa madhabahu ndio tusitani vizuri, maana hatuna equipment. Tunabeba vitu tunaketi sako kama vile tunakaa tulifanya board meeting here. Jesus. Ndio maana niko na hakika ya kwamba yeye ni mwaminifu na kila amenena na Nyali West atafanya.
Amen.
Ndio maana mimi nina hakika, niko na hakika, sina shaka yote, niko na hakika kila amesema atafanya, atatumia tu hawa vijana. Amen. Manake baba, ndio maana napenda pasta wadogo, nawapenda sana by the way. Mimi anointing yangu na my service iko kwa young men, kwa young pastors in JCC. Yes, God gave me that ministry to love young pastors, and I pray for them earnestly. I don't pray for Pastor Luke alone. I pray for all the young pastors, even the ones in Nairobi, everyone.
Amen.
My Jesus, because these are the people who are going to help my father take the city of Mombasa.
Amen.
My Jesus. And ndio akanipatia mtoto mmoja akakuwa pastor hapo, ndio anichipuke hiyo mzigo ya kuombea. Unaona vile Mungu anafanya mambo yake? Anafanyanga hivyo.
Amen.
Anafanyanga hivyo. Akanipatia wana. Mimi huwa sina nini na makanisa makubwa. Basi ni wapi napenda. Na Mungu unaona vile ananipenda. Akatupeleka kwa Mburo, akachukua Pastor Luka akapeleka kule Bamburi. Nikakaa pale kidogo na Pastor Peter, nikaenda Bamburi. Amen. Na Mungu nikasikia Bamburi hapa sina kazi. Bwana asifiwe. Maana kwa Mburo nilikuwa nafanya kazi wajua. Haleluya. Nilikuwa na kazi pale. Nilikuwa na kazi pale. Na kwa ibada moja kama hii ninahubiri. Bwana asifiwe. Sasa Bamburi mimi sina kazi. Ni wa prisons by the way, lakini pia si niko na upako kidogo kidogo ya kuhubiri huko kwa madhabahu ya Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikasikia hapa mimi sina kazi hapa Bamburi sina kazi hapa. Sina kazi hapa. Papa kuja Mshomoroni, my God. Kafungua kanisa Mshomoroni, akafanya kitu ambaye hajawahi fanya. Haleluya. Hajawahi fanya, hajawahi fanya. Ilitendeka hapa. Akasemaje? Na wajua mimi ni bibi ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni bibi ya Yesu na ana mind mke wake. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo obedience kutoka Mshomoroni kwenda Laisi, kupanda basi kwenda Bamburi Morning Glory. Oh my God. Kwenda kwa Pastor Luke nikalale huko on Sunday so that I can attend Morning Glory on Monday, so that I will be obedient to this call. You see, you see, you see, you see. God said, Mama, let me show you how I do it. This is how I do it, like Apostle Asuna. Apostle Asuna anasemanga hivi, this is it, the Holy Ghost does it. Jesus, this is how the Holy Ghost does it. Papa came here, akasema akanafungua kanisa hapa. Na akasema hivi, watu wote mnakaa Mshomoroni, mnabaki kwa hii kanisa. Jesus!
Amen.
Kala basiba tahande kosia maheta.
Amen.
My God, my God. My son, they were seated here with the wife. Those who are remaining, stand up. I stood up. Glory to it. Even mama, yes. Yes, yes. Nyinyi mna mwito yenu, kila mtu anatengeneza.
Anatengeneza taji zake. I was called as a person. Sikuitanishwa na Pastor Luke, tulishikanishwa. Hallelujah. God one time fine. Akitaka nikuwe siku moja na yeye ni sawa. Chi akitaka, lakini mpaka yeye mwenyewe Mungu. Alama sifa ya, lakini sioni. Hallelujah. Sikiza. This is my region, you know, this is my territory. This is my territory. And then I remained here. Bwana asifiwe. And then there is this thing which has happened now. Ndio nakwambia ndio tie bidii. Hiyo shaking ya PPGs. Bwana asifiwe. Usikuwe katikati ya wale ambao wanajaribu kusema chochote juu ya changes ambao they were done by my father Pastor Lai. Don't be among anyone. Sikuwe kamwe. Because he hears from God. He hears from God. And there's something has broken forth, by the way. Since kutangazwa hizo maneno za PPG zimebadilishwa. Something is happening in the PPG, some of you have been. Yes. Something powerful is happening in the PPGs. Amen.
Amen.
Because Mungu anataka watenda kazi. And those ones who have embraced, they are the ones ambayo Mungu amerudisha. Amen. Na and they understood the vision. And they are running with this. Walielewa vile kunenwa. Walielewa. Walielewa. Nilikuwa nasikia kulikuwa na maswali mengi sana. Usijaribu kwa hiyo maswali. Hallelujah. I said, God, forgive everybody who stood up and they asked a question. Oh my God, forgive everybody and have mercy on everyone who stood up and tried to question, how will it be? Because I'm finishing. I am finishing. I'm telling you this so that you can, unaweza pia ukapeleka ukasambaza kwa mtu yeyote wa Mshomoroni ambaye utasikia akifungua mdomo yake. Umwambie funga mdomo. Before mdomo yako ifungwe kama Zakaria, ujipate inafunguka saa ile revival imejaa. Bwana asifiwe. Usije mdomo yako ikafungwa, kanisa ikijaa tunafanya kukuandikia. Jesus Christ. Because he's the same yesterday, today and forever. Amen. Jesus. And the church grew, kanisa ikajaa. Amen. Hapa tunasema kanisa itajaa. Itajaa hii. Bado mbili zitaanza. Zitaanza na zitajaa. Maana watu tayari wako. Ni kuanzishwa tu hivi, zianzishwe, watu wa English service wakuje. Ni kuanzishwe tu ianzishwe, tukifungua Kiswahili, watu wa Kiswahili service wakuje. Kwa sababu walitangulia kama misingi ya ulimwengu haijakuweko. They are there. They are just waiting for us to open and they will just come because they are there. They are just waiting for us to open and then they will just come. They will just appear in the presence of God because they are there.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
My God, they are there.
Amen.
Don't be a doubting Thomas. Just lean on his promises. And I believe. Hata kama you don't believe, this is what Mama used to tell us. Baba used to tell us. If you don't believe, unaona iko ngumu sana kuamini hii. Jump on my faith. Wewe sasa ukiomba sema hivi, Mungu mimi ninaamini kwa sababu Pastor Lea alisema.
Amen.
Unaona? Wewe ukisikia imani yako, hii ni kama sema mimi basi Mungu naamini kwa sababu baba alisema.
Amen.
Yeah. Kwa sababu alisema mimi naamini. Kwa sababu vitu vingine anasema si ni crazy. Sasa sisi tunasema tunaamini kwa sababu amesema. Yeye anaamini jet inakuja, si, lakini mimi naamini kabisa jet, sina shaka nayo. Amen. Si unaona vile birthday ilikuwa mzuri smart. Haleluya. Usisimame basi umwambie Yesu ni asante. Wewe unaamini kabisa hii kanisa imejaa. Na wewe utapatikana hapa, utatokezewa na malaika hapa dadangu. Utatokezewa na malaika hapa Mama Njoroge. Ukitumika hapo tukutupatia maji. Hapa malaika anakutokezea. Utakuwa umelala tu hivi malaika akutokezea. Oh my God, oh my God. Askari tu utatokezewa na Bwana. Ukisimama hapo unaimba hapo. Unasimama katika nafasi ya kuimba. Bwana atakutokezea. Rika la bosia maketa. Kijana wangu ukitengeneza tu hapo. Ukianza kuimba hapo kwa keyboard, unarudi tena kufanya projection. Mungu wa mbinguni anaona. Mungu wa mbinguni anaona. Mungu wa mbinguni anaona. Mungu wa mbinguni anaona. Wa mbinguni anaona. Wa mbinguni anaona Bwana. Because our service unto you, Jehovah, it is not in vain, Lord.
Asante Bwana, asante Baba yangu, asante Baba yangu. Sifa na utukufu ni zako, sifa na utukufu ni zako, sifa zote na kurudishia wewe Baba yangu. Asante kwa kunipatia nafasi hata kuja hapa Baba kuhudumu Masia. Nasema ni asante Mungu wangu, asante kwa neema. Najua tu ni neema Bwana, ninajua tu ni neema, ninajua ni neema Yesu, najua tu ni neema. Oh my God, najua ni neema Yesu, and I really appreciate my Father. Oh, receive all the glory and receive all the honor. And in Jesus' name we pray and believe. Amen. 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 You can take your seats. Amen. No, you can take your seats. Yes, I welcome the man of God. Aje atuchukulie sadaka na tufungie ibada. Nimechelewa lakini si umenisamea.
Sitaongea sana kwa saa hizi. Bwana akubariki. Pastor Martha, you are a blessing to us and we appreciate your presence and your call that God has continued the ministry. You are the one with the pillars of the JCC, and the God is going to continue to use you for more generations which are coming. Now is our time to honor God with our lunch hour, ama ni sadaka ya neema. Kidogo ni ibada ya neema. Haleluya. Katoa sadaka ambayo ni sadaka ya neema. Hii neema ikaongee kwa ajili yako, ili Bwana hiyo neema akatumie akatupeleke mbali. Haleluya. Asante Yesu. Utakatara. Tunatumia M-Pesa, kuna paybill, pekea paybill pale. Paybill number iko hapo juu. Unaweza kutumia through that paybill. Na Bwana akubariki sana. Sadaka ya neema. Sijaga sadaka ya neema, sadaka ya neema, sadaka ya neema. Haleluya. Ukatara bana bote karaba. Shikatara bana karaba. If you are through, tunaweza tukaomba na Bwana akatufanyie mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Bwana, tumekumbatia sadaka ya neema. Neema ikaongee na kila hazina Bwana mwenye ametii na amefika katika ibada ya siku ya leo Bwana. Unapoanza hii wiki, wacha neema Bwana ikatubebe Bwana, tukaende mahali pa juu, tukashinde kila kitu ambacho kinakaa mbele ya wanae Mungu wa mbinguni. Tunashukuru kwa ya kwamba Bwana inaenda kuwa dhabihu ya kwanza wiki hii ya ushindi mkuu. Katika jina la Yesu napata kuomba na kuamini. Haleluya. Asante sana. God bless you as you give. God is so good. Mama, Mungu akubariki sana. You are a great servant of God. Mama nilimjua kitambo when I was a young man. Kama niko miaka I think 20 years. I came to Mombasa after college. Na nilipokuja Mombasa nilikuta mama akiwa usher.